Dini. Hakuna udhuru kwa asiyejua dini, kwa sababu lazima aisome sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana aya za mwanzo kuteremshwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba, soma. Wa suratu Muhammadin yaqulu subhanahu wa ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, kwamba jua, yani soma na ujue, utambue ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja ajue kwanza ilmu ya Allah na kujua mipaka ya Allah katika sheria zake, na vile vile kujua yale ambayo ni lazima kuyajua katika daraja ya mwanzo kabla mengine. Hili ni katika masuala muhimu sana kulea family katika kujua hayo na kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na fahamu kwamba Qur'ani hii haikuja kuwa ni mapambo tu katika majumba ya watu, wala kuja kuwa ni kitu cha kusomwa tu kikapita, bali ni kitu cha kusomwa na kufanyiwa kazi na kufuatwa misingi yake na maelekezo yake, kwa sababu Qur'ani hiyo ni hoja. Wal Qur'anu hujjatun laka au alayka kullu an-nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Qur'ani hii ni hoja yako wewe kukusaidia au ni hoja dhidi yako ikiwa utaitumia vibaya Qur'an hiyo. Na watu wote wanakwenda mbio kutafuta juhudi mbalimbali za kufikia malengo yao. Kuna watu baadhi yao wanaziuza nafsi zao kwa ajili ya dunia, na baadhi yao wanaziokoa nafsi zao na dunia ili zikaokoke kule akhira. Kwa hivyo kila mmoja angalie juhudi yake anapeleka pahala gani, juhudi yake inakwenda katika upande upi, ni lazima ayajue hayo ili asije kufuata njia za wale waliopotea. Juhudi yake ikapotea katika dunia hii, anafika akhira hali ya kuwa hana kitu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sema nikupeni habari, je, nikupeni habari ya wale ambao wamehasirika amali zao? Ni wale ambao zimepotea juhudi zao, yani juhudi za amali zao zimepotea katika dunia hii, na wao wanadhania kuwa wanafanya mazuri, kumbe hawafanyi mazuri. Hao ndio ambao wamekufuru zile aya za Mola wao. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hao ndio ambao wamezikufuru aya za Mola wao subhanahu wa ta'ala na makutano yao, makutano Mola wao siku ya kiyama kwa malipo. Hao watu wamezimeporomoka amali zao zote, malipo yake hayapo, kutokana na kwamba wamevunja misingi mikuu ya imani sahihi. Kwa hivyo Muislamu yeyote pia akikosea katika kuamini kwake, akafuata ile kuwa sio, au akadharau sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, au akashika sheria zake yeye na kujua ni bora kuliko sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakufuru na kutoka katika milla na kubakia sasa akisubiria tu siku ya kiyama kwamba atupiliwe katika shimo la moto wa Jahannam, waliyadhu billah, na amali zake zote siku za nyuma hazimsaidii kitu, kwa sababu kufuru au shirki vinavunja malipo ya amali njema kabla. Na hiyo ni sheria hata kwa mitume wameambiwa vile vile. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Na tumekupa wahi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa mitume kabla yako tumewapa wahi kama huo vile vile. Ikiwa utafanya shirki, basi utapoteza malipo ya amali zako zote na utakuwa miongoni mwa waliopata hasara kubwa sana. Kwa hivyo lazima tuwalee katika malezi kama hayo, na vile vile wafahamu kwamba Qur'ani hii ni mwongozo kwa waja wote, watu wote. Na maana Qur'ani ikasifiwa kwamba ni hudan lil muttaqin. Qur'ani inaongoza wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hudan lil muttaqin. Na akasema vile vile, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza katika yale ambayo yalikuwa yako sawa sawa, yamenyoka katika njia ya haki, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima wajue kwamba Qur'ani si kitabu cha kusomwa tu kikapita kama vile mashairi, bali ni kitabu cha kusomwa kwa nia kutafuta hidayah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa nia kutafuta nuru ya kutuongoza na kumulikia nyoyo zetu tupate kujua haki na kujua batil na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila kumcha Allah huwezi kujua ipi haki ipi batil, illa kwa tawfiki Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wa khitama alkulli, na khitamu ya haya katika mazungumzo ya leo insha Allah ta'ala, yajibu an nu'mina bi anna Allah ta'ala anzala ma'a kulli rasulin kitaban Liqaulihi ta'ala laqad arsalna rusulan bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Na lazima pia ni wajib tuamini sisi wenyewe na pia nurabbi abna'ana ala dhalika wa usarana, na tulee watoto wetu na familia zetu katika hilo la kuamini ya kwamba hakika kila mtume alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi alipewa kitabu, aliteremshiwa kitabu kila mtume kwa mujibu wa dhahiri aya isemayo, yani katika sura Al-Hadid taban aya 25, amesema Allah subhanahu wa ta'ala laqad arsalna rusulana, na kwa hakika, yani kwa hakika bila shaka tulituma mitume wetu bil bayinati, kwa hoja zilizokuwa waziwazi, dalili zilizokuwa waziwazi. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, na tukawateremshia pamoja nao kitabu. Na pa kitabu haina maana kimoja, bali ni ismul jinsi yashmalu jamia anwa'i al-kutub munazalati alayhim. Na neno kitabu hapo haina maana kitabu kimoja, bali na maana ya kwamba ni jina la kuonyesha jinsi ya kitabu, yani kwamba kila mtume kapewa kitabu cha jinsia ya namna yake katika zama zake kwa mujibu wa sheria ya wakati wake na watu wake. Kwa hivyo ile kitabu haina maana ya umoja, bali kitabu hicho kwa sababu marejeo yake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mteremshaji na ndiye mwanzilishi kile kitabu. Kimeitwa kitabu kwa ili kimaanishe kwamba ni kitabu kinachotoka kwa Allah, lakini kwa mujibu wa kila mtume na zama zake. Kwa maana hiyo ni vitabu, kwa maana vitabu. Wal mizan, na mizani kwa maana uadilifu. Liyaquma an-nasu bil qisti, ili watu wasimamie uadilifu huo katika mambo yao. Kwa hivyo insha Allah Taala vitabu ambavyo tunazungumzia hapa sasa hivi kwa kumalizia, ambayo ni khulasa ya darasa hii ya leo katika malezi ya familia ya Kiislamu, ni vitabu ambavyo vimeteremshwa katika Qur'ani, majina yake vimetajwa au ishara majina hayo yamo katika Qur'ani, mfano uliokuwa katika maana ya sahihi na maana ya ukweli, si mfano tu bali ipo katika imani, lazima uamini hivyo. Ni kitabu cha Taurat allati anzalaha Allahu ta'ala ala Musa alayhi salatu wasalam, na ni kitabu ambacho amekiteremsha Allah kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Kwa kitabu hicho lazima pia kiaminiwe kama kilivyo. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima stuhfidhu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Suratul Maida al-44. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndani yake, yani hiyo Taurati, kuna hudan na kuna nuru, kuna uongofu na kuna nuru. Wanahukumu wa kitabu hicho mitume waliotangulia kabla yao, waliojisalimisha kwa nafsi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwahukumia wale ambao ni Mayahudi na wengineo katika wanazuoni wa zama zao, katika ruhbani na ahbaru wal maulama, katika maulama wa Kiyahudi au wa Kinaswara. Yote hayo yamehifadhishwa katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa ni mashahidi kwamba hivi ni vitabu vya Allah. Kwa hiyo Taurati ni kitabu cha Nabii Musa, ndani yake hudan wa nur. Kitabu cha pili ni Al-Injil alladhi anzalahu Allah ta'ala ala Isa alayhi salatu wassalam, kitabu cha Injil ambacho kimeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Na kitabu hicho musaddiqun li Taurati, kinakikubali kitabu cha Taurati, kinakubaliana na Taurati moja kwa moja, bali mutammimun laha, na kinakamilisha yale ambayo yalikuwa ndani ya Taurati. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabii Isa ibn Maryam, wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur, na tukampa yani Isa bin Maryam alayhi salatu wasalam Injil, ndani yake kuna hudan na nuru, kuna uongofu na nuru vile vile kama vile Taurati ilivyotajwa katika aya ya sura Maida 44. Kisha wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurati, na kinasadikisha kitabu hicho, kinasadikisha yale ambayo yametangulia kabla yake katika Taurati. Wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin, na ni uongofu na ni mawaidha kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna kitabu cha tatu kinaitwa Zabur, na Zabur alladhi atahu Allah ta'ala Dauda alayhi salatu wasalam, kitabu ambacho kampa Allah mtukufu Nabii Daud alayhi salatu wasalam. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ataina Dauda zabura. Vile vile kuna kitabu kinaitwa Suhuf, yani Suhufu Ibrahim wa Musa, ni vitabu maalum walipewa Nabii Musa, Nabii Ibrahim na Musa alayhi wassalatu wasalam. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Kisha kuna al-Qur'anul azim alladhi anzalahu Allahu ala nabiyhi Muhammadin khatamin nabiyina hudan linnasi wa bayinati min al-huda wal furqan. Kisha kitabu cha Qur'ani tukufu ambacho kiliteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nabii wake Muhammadin ambaye ni khatamin nabiyyin, ni mwisho wa manabii wote, na kitabu hicho kimekuja kuwa ni hudan linnas, ni uongofu kwa watu wote, tena bayinati, na upambanuzi ule minal huda, katika ile kuwa ni uongofu, wal furqani, na inachambua baina haki na batil na mengineo katika sifa za Qur'ani ambazo ni nyingi mno. Ndio maana kitabu hicho kikahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakifiki na kuharibiwa wala kubadilishwa na yoyote katika majini na binadamu. Hata wangekusanyikana binadamu wote majini wote, basi hawezi kubadilisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah ta'ala, kwa haya mafupi, ni lazima tuamini vitabu vyote ambavyo ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo imani ya vitabu hivyo iko namna mbili. Kuna al-imanu biha tafsilan wal-imanu biha ijmalan. Kuna kuamini vitabu hivyo kwa imani ya ujumla, na imani na kuamini njia ya pili, kuamini vitabu hivyo kwa njia ya uchambuzi na ufanuzi. Njia ya ujumla ni kusema kwamba ninaviamini vitabu vyote ambavyo ameteremsha Allah kwa mitume wote. Hiyo ni imani ya jumla. Sababu kuna vitabu ambavyo kwenye Qur'ani havikutajwa, kama vile mitume ambao wengine katika Qur'ani hawakutajwa pia majina yao vile vile. Wametajwa baadhi yao tu, ambao mitume 25 katika kauli ya jumhuri maulama. Kwa hivyo hao tunaamini katika hali ya ujumla mitume wote ambao ameteremsha Allah akawapeleka kwa kaumu zao, na pia vitabu vyote ambavyo ameteremshia mitume hao kwa watu wao. Tunaamini kwa ujumla wake vilivyo bila kutaja majina yake, kwa sababu hatujui majina yake kwa kuwa vikutajwa katika Qur'ani tukufu. Na pia kuna vitu imani ya kuamini kitu kwa upambanuzi moja moja, kwamba naamini kwamba Taurati ni kitabu cha Allah, Injil kitabu cha Allah, Zabur kitabu cha Allah, Suhufu Ibrahim wa Musa ni vitabu vya Allah, na kadhaa kadhaa katika Qur'ani vile vile kuamini. Kwa sababu hivyo vimetajwa katika Qur'ani kwa majina yake, ni lazima tuviamini kama vilivyo kwa majina yake. Na hakadha nahitimisha darasa hii ya leo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik katika kuyajua yalikuwa ni ya haki na kuyatekeleza, na vile vile tuwe ni walezi na viongozi wazuri katika majumba yetu katika masuala mazima ya malezi ya imani, kabla ya mengine yote katika masuala yanayohusu vitendo na mengineyo. Imani ndio msingi mkubwa wa dini, bila imani vitendo hakuna. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir.